Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, nakwenda katika sehemu ya kipindi chetu visa vyenye mazingatio, sehemu ya 53. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimulia jambo likaja likatokea wakati wa Umar, wakati Rasulullah alishafariki. Na wakati Mtume analieleza lile jambo, Umar alikuwepo, akalisikia kwa masikio yake, akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na ikabakia kifuani mwake. Alipofariki Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akawa khalifa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Alipofariki Abu Bakar, kila wakati wa Abu Bakar akawa anafuatilia, hakuliona. Alipofariki Abu Bakar, yeye ndiyo kiongozi sasa, ni khalifatu Rasulillah, akalifuatilia, akaja akalikuta na akalieleza kama Mtume alivyolieleza kwa maneno yale yale. Kisa cha ajabu sana, na tutaangalia mazingatio. Wa an Asir bin Amr, imesimuliwa hiki kisa na Asir ama Usair. Huyu ni Usair ibn Amr, wa yuqalu ibn Jabir radiyallahu anhu, asema kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, alikuwa Umar mtoto wa Khattab, idha ata alayhi amdadu ahli al-Yaman, unapokuja msafara wa watu kutoka Yaman, wamekwenda kufanya umra, wamekuja kuzuru Masjidun Nabawi, ama wameanzia Madina wanakwenda kufanya umra. Kila wakija watu kutoka Yaman, Umar ibn Khattab saalahum, aliwauliza, nyinyi ni watu kutoka Yemen? Ndio. Kila wakifika sasa, kila wakija anawauliza, afikum Uwais ibn Amir, je, katika nyinyi mliokuja kutoka Yemen kuna mtu mnayemjua anaitwa Uwais mtoto wa Amir? Yupo? Wanaambia hapana, wanaondoka zao. Hatta ata ala Uwais radhiyallahu anhu, mpaka siku moja Umar katika moja ya misafara akaja akampata Uwais ibn Amir radhiyallahu anhu, akaja akampata Uwais ibn Amir. Na Uwais huyo anayoelezwa hapa, ndugu zangu, sio Uwais yule ambaye wakati tupo madrasa sisi, sawa, tupo madrasa ibtidai, alikuwa anasoma katika zile kasida za Tariqa al-Qadiria. Hapana, sio yule anayetajwa hapa, ni mwingine kabisa. Yule ni Uwais ambaye asili yake ni Somalia, sawa, yule asili yake ni Somalia, lakini huyu anayetajwa hapa ni mwingine. Wakati tupo madrasa tulikuwa tunafundishwa zile nyiradi za tariqa, tukiimba zile kasida, Uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkirami lamma raaitu bihi yaqina fasihtu sayhata bihtimami. Hizi ni kasida tulifundishwa bado wadogo madrasa hivi. Rahimahullah, mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mturanya rahimahullah pale Mwamgongo, asili yake yeye ni mtu wa Bubango, lakini akahamia Mwamgongo. Sasa huyu ni mwalimu wangu aliyenifundisha kuanzia alifu mpaka nilipotoka pale, sawa, primary, upande wa masomo ya dini nikawa nimekwenda Ghazali Kabondo kwa Sheikh Khalfan Ibn Muhammad Kiumbe rahimahullah, nikasoma pale kwa Sheikh Umar Himidi Mkunda Kwa Shekhe Kabeke, tukasoma pale pale Ujiji, mji wa watu wema, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba Kasingirima rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kiburwa pale Katonyanga rahimahullah. Hawa ni watu wema waliotangulia. Ukienda kule Buzebazeba unakwenda kumkuta Sheikh Ibrahim Taufik Malilo rahimahumullah. Hivi ndio vilikuwa vichwa vya Kigoma. Ukisikia ilmu Kigoma, vichwa hivi. Na kama hawa watu hutaki kuwaheshimu na huwataji kwa wema, ni matatizo yako wewe. Lakini mimi nasema rahimahumullah, hawa ni mashekhe wetu, hawa ni mashekhe wetu, siwezi kuwasahau na siwezi kuthubutu. Hata Ibilisi mwenyewe anajua siwezi kuwasema mashekhe vibaya, mashekhe wangu, walimu wangu, Ibilisi mwenyewe anajua, rahimahumullah. Sasa huyu ni Uwais ibn Amir na sio Uwais yule wa Somalia, sawa. Annabi sallu ala salawatullahi alayhi babullahi ahmada Uwaisu hawa alayhi annabi sallu ala salawatullahi alayhi tara turbatu nabi Uwaisu hawa alayhi annabi sallu ala salawatullahi alayhi babullahi ahmada Uwaisu hawa alayhi. Yani hivi ni vitu tumesomeshwa tukiwa wadogo, havitoki kichwani mpaka utu uzima wangu, sawa. Sasa kuna mtu mwingine akinisikia hivi moja kwa moja ananipeleka motoni. Kuna watu bana wamejigeuza waungu, sawa. Hivi ni vitu ambavyo tumevisoma, havitoki kichwani, sawa. Sasa inapofika kuna munasaba fulani unakumbusha jambo fulani, sawa. Sasa tumevisoma tukiwa wadogo sana, ndio maana wanasema alilmu fi sighar kanakshi fi lhajar au ala lhajar, walilmu fi lkibar kanakshi ala lma. Elimu unayoisoma utotoni ni kama kuandika maandishi kwenye jiwe kwa kuyachonga, hayafutiki hata kwa maji. Lakini kusoma utu uzima kama hivi, sawa, ndio unaanza kusoma alifu halafu ufikie katika kwenda, hapana, lazima kuna vitu vingi vitakutoka, lazima. Sasa vile ni vitu ambavyo bado hivi, sawa, bado hivi, na unashikwa mashavu, na ndio ilmu tulifundishwa na bado tunayo, sawa. Sasa mtu mwingine anasema kapotea bana katika watu wa motoni. Sasa wewe unanipeleka motoni, na ukinipeleka motoni wewe ukanihukumu kwamba mimi ni mtu wa motoni, ina maana umechukua sifa ya uungu, wewe ni Mungu. Hukumu yako itakuwaje? Uskut ya walad. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa amefariki, hata ata ala Uwais ibn Amir, Umar akawa amempata Uwais ibn Amir. Alipokuwa amempata na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amemueleza wasifu wa Uwais. Umar akamuuliza, anta Uwais ibn Amir? Akamwambia, wewe ndio Uwais ibn Amir kutoka Yaman? Qala na'am. Uwais akamwambia ndio mimi. Uwais anashangaa, anaulizwa na kiongozi, kwa mfano rais, umeingia pahala, hebu niiteni fulani. Wewe ndio fulani? Ndio. Mnakaa pembeni na mheshimiwa rais, anakuuliza, yani watu watashangaa, kwa nini amemtaja jina, ana nini? Sawa sawa. Sasa qala naam, akamwambia ndio, naam, ndio mimi Uwais. Min Muradi, kutoka katika kabila la Muradi. Akaambia naam, ndio mimi. Min Qaran, kutoka katika tumbo ambalo asili yake ni kutoka katika kabila la Muradi. Akaambia naam. Qala naam. Uwais akaambia ndio mimi. Qala fakana bika barasun. Umar anamuuliza, wewe uliwahi kuugua ugonjwa wa mbaranga? Fabara'ta minhu, ukapona. Illa mawdhi'a dirham, isipokuwa kuna alama imebakia kama kovu, kama vile kiji, watu wa Kenya, ndugu zangu wa Kenya wanasema kama kijindururu au kama kijisenti. Akaambia naam, ndio mimi. Qala laka walida, wewe ulikuwa na mama yako mzazi wewe. Umar anaendelea kumuuliza mbele ya watu. Sasa wale watu wanashangaa, mbona anamuuliza hayo maswali? Laka walida, unaye mama mzazi wewe? Akaambia naam. Qala Umar ndo akasema sasa, sami'tu Rasulallah. Sababu ya kukuuliza maswali yote hayo, wewe ni nani, kutoka katika kabila gani, tumbo gani, ulikuwa na mama, una alama, uliugua ugonjwa wa mbalanga. Nilimsikia Mtume anasema hivi, yati alaikum Uwais ibn Amir. Ina maana Mtume aliwaeleza kwamba baada ya kufa kwangu mimi atakuja mtu anayeitwa Uwais ibn Amir, Ma amdadi ahli al-Yaman, atakuja pamoja na msafara wa watu kutoka Yaman. Min Muradi, kutoka katika kabila la Muradi. Min Qaran, katika ukoo wa Qaran. Bihi, huyo Uwais, barasun, aliugua ugonjwa wa mbalanga. Fabara minhu, akapona. Illa maudhi'a dirham, isipokuwa katika kupona ule ugonjwa kuna sehemu imebaki kama mzunguko vile wa pesa. Lahu walida, huyo Uwais ana mama mzazi. Huwa biha barrun, huyo mama mzazi, huyo bwana Uwais anamfanyia wema sana mama yake mzazi, anamhudumia kila kitu, kazi zote nyumbani, anamheshimu, anampenda, anamthamini mama yake sana. Lau aqsama ala Allahi la abarra, huyu Uwaisi akiomba dua, akikuombea dua hapo hapo Mungu anaitikia. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, kama utafanikiwa, umejaliwa kukutana naye huyo Uwais akakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, faf'al, mwambie akuombee dua Umar, usimwache huyo, dua yake ni makbul mustajab. Umar akamwambia fastaghfir li, niombee dua. Fastaghfir li, niombee dua. Madha nastafid hapa, tunapata mafundisho gani? Umekutana na mtu, kwa mfano kiongozi, umekutana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sawa, labda ni mkurugenzi wa ofisi fulani, sawa, ama ni mheshimiwa rais au makamu wa rais, natoa mfano. Mmekutana naye, nasikia wewe bana ni hivi, nasikia bana ni hivi, naomba dua zako Sheikh, Mungu anibarikie katika haya majukumu, naomba dua zako. Unamuombea. Fastaghfir li. Umar kiongozi wa nchi anamwambia Uwais, niombee dua. Akamwombea dua. Unaona, akawa amemwombea dua. Fastaghfara lahu, akamwombea dua. Anayesimulia hiki kisa ni nani? Usair ibn Amr. Faqala lahu Umar. Umar sasa kama ndio kiongozi wa nchi, mikoa yote ipo chini yake, wilaya zote zipo chini yake, na bajeti ya nchi yote ipo chini yake, benki kuu yote ni yake yeye, Baitul Mal kwa wakati ule. Akaambia aina turid, baada ya kutoka hapa, umeshaniombea dua kama nilivyoeleza Mtume, baada ya kutoka hapa unakwenda wapi? Qala al-Kufa, narudi Kufa, Iraq, mimi ni Mwiraki. Qala Umar akamwambia ala aktubu laka ila amiliha, uko tayari nikupe barua umpelekee mkuu wa mkoa wa Iraq? Maana yake ni kwamba atakapofika kule awe chini ya usimamizi wa serikali ya Umar, atakula bure, atalala bure, atanunuliwa nyumba, atahudumiwa yeye na familia yake, aendelee na wema wake ule ule. Umar anamwambia ala aktubu laka ila amiliha, je, nisikuandikie barua kwenda kule? Hapa tunapata fundisho gani kwa kipindi hiki? Kwa mfano, kwa sasa hivi inatokea, kwa mfano kiongozi anakwambia niombee dua, unamuombea dua, unamuombea dua, unamuombea dua, wewe kama ni shekh sawa, ima ni shekh wewe wa mkoa au wilaya au shekh wa kawaida tu, unamuombea dua kiongozi wako sawa, anakwambia je, kuna chochote unachotaka nikusaidie? Watu wataanza kupiga kelele, oyo, kachukua mzigo, oyo kachukua mzigo. Jamani, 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 tuache roho zenye kutu na nyembe. Ni kiongozi mwenyewe ametaka kumtunuku, amethamini dua aliombewa na kiongozi. Huyu ni Umar ibn al-Khattab, katika watu wema waliotangulia, sawa. Alimwambia ala aktubu laka ila amiliha, je, nisikuandikie barua kwenda kwa kiongozi kule ili akakusaidie? Qala akunu fi ghabrai nnas ahabbu ilayya, mimi ninapenda niwe kama mtu wa kawaida, napenda niwe, akamwambia mheshimiwa, yani ya Amir al-Mu'minin Umar, napenda niwe mtu wa kawaida. Falamma kana min al-aam al-muqbil, yani hakupenda, yani sawa, ukipewa chukua, lakini tunatofautiana na ucha Mungu, sawa. Lakini je, shekhe wewe au mimi nimepewa nakataa, mimi nitachukua. Hukumu yangu anaijua Mungu, sio wewe. Wewe utanitazama vingine na utanielewa vingine, lakini Mungu ndiye anayenijua. Lakini mheshimiwa ametoa kwa kuridhika na kile ulichomfanyia, umemwombea dua, Sasa ikitokea shekhe yoyote katika mji huu, nchi ya Tanzania, amemwombea kiongozi na yule kiongozi akampa chochote, tusiwe na roho ya kwa nini Waislamu wenzangu. Sawa. Sasa hapa anasema falamma kana min al-aam al-muqbil, ilipofika mwaka uliofuatia, sawa, hajja rajulun min ashrafihim, alikuja mtu mmoja katika watu wakubwa kutoka Yemen, kutoka Iraq, akaja mpaka pale. Alipofika mpaka pale, fawafaqa Umara, yani sadafa, fawafaqa Umar, katika riwaya fawafaqa Umar, riwaya nyingine fawafa, bimaana sadafa au qabala au qabalahu sudfa. Tusimame hapa kwa mapumziko.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Quran tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote. Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al-Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0655533994 au 0622247031. Al-Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Naam, ilipofika mwaka wa pili, mwaka uliofuatia, ukiacha ule Umar alikutana na, akawa amekutana na Umar, akakutana na mtu kutoka Yaman, kutoka Kufa Iraq. Fasalahu an Uwais, akaambia umetoka Kufa Iraq? Akaambia naam. Faqal fasalahu an Uwais, akaambia vipi umemwacha Sheikh Uwais, umemwachaje? Faqal, akaambia taraktuhu, nimemwacha huyo Uwais huko Kufa, ratha albait, ana nyumba mbovu, hana pahala pa kuishi. Anamwambia kiongozi wa nchi sasa, sawa, labda mheshimiwa rais au makamu wa rais au waziri mkuu, Allah awape afya njema, au hifadhi na kila fitna na shari, wao pamoja na familia zao na timu yote ya serikali, Allah awape afya njema na ulinzi uliokuwa mwema. Labda sasa ndio amekutana na mtu kutoka kule, wewe umetoka mkoa fulani, ndiye unamfahamu Sheikh fulani, ndiye vipi, yuko wapi? Anamwambia mheshimiwa, nimemwacha bana, ni mtu wa kawaida, ipo hivi shida. Sasa yule bwana kutoka Kufa anamwambia Umar, taraktuhu ratha albaiti, nimemwacha na nyumba mbovu, qalila almatai, yani hana matumizi ya kutumia. Qala Umar akamwambia yule bwana, sami'tu rasulallahi yaqul, mimi ndio kiongozi wa nchi, lakini nimemsikia mtume wa Mungu anasema, yati alaikum Uwais ibn Amir, atakujilieni Uwais mtoto wa Amir, ma amdadi ahli al-Yaman, na msafara wa watu kutoka Yaman, min Muradi, kutoka katika kabila la Murad, min Qaran, kutoka katika ukoo wa Qaran. Kana bihi barasun, hubana alipata kuugua ugonjwa wa balanga, fabara minhu, akapona, illa mawdhi'a dirham, isipokuwa pahala ambapo pamebakia kama vile kijisenti. Lahu walida huwa biha bar, alikuwa na mama yake mzazi, lakini alimfanyia wema sana. Lau aqsama ala Allahi la abarra, huyu bana akiomba dua Mwenyezi Mungu anapokea. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, kama utafanikiwa kumpata akuombee dua, mwambie akuombee dua. Fa ata Uwaisan, yule bwana kutoka Iraq naye aliporudi Iraq akamfuata Uwais.
Faqala astaghfir li, niombe dua. Ameambiwa na kiongozi Khalifa Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu Umar bin Khattab. Faqala astaghfir li, yule bwana sasa naye ameambiwa na Umar, niombee dua. Qala, yule bwana Uwais akamwambia bwana, anta ahdathu ahdan bisafarin salihi fastaghfir li, wewe ndio umetoka safari nzuri, umetoka Maka na Madina, wewe ndio alhaji, umetoka umra, niombee mimi dua. Qala li, akamuuliza Uwais, akamuuliza yule bwana, laqita Umar, umekutana na Umar yuko Madina? Qala, akamwambia naam. Yule bwana akamwambia ndio, nimekutana na Umar. Fastaghfara lahu, Uwais akakubali, akamwambia dua. Fafatina lahu nnasu, watu wakamstukia. Aha, kumbe huyu ni mtu mwema, ni mtu wa kuomba dua. Umar bin Khattab yeye mwenyewe anamkubali, na sababu yake ni Mtume aliwahi kueleza. Huyu, tusimame kidogo hapa. Huyu Uwais ni nani? Uwais alikuwepo hai wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipata habari ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwamini na akawa Muislamu, akamwamini. Lakini wakati Mtume yupo hai hakuweza kuja kuonana na Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Uwais alikuwa na mama mzazi, na yule mama mzazi ni mtu mzima, hana mtoto wa kumhudumia kwa kubwa dogo, matumizi, kula, kunywa, kuchota maji, kufanya usafi wa nyumbani ndani, alikuwa hana yoyote, ni huyu Uwais. Uwais akabakia pale nyumbani na mama yake mzazi, mtumishi wa mama, mbeba mizigo wa mama, mpishi wa mama, anayefua nguo za mama yake, anamfagilia mama, anamsafishia nyumba sehemu zote. Uwais kwa muda ambao yupo hai mpaka mama anafariki, yuko raha, radhi 100 kwa 100, roho nyeupe kwa ajili ya mwanae Uwais. Kwa hiyo Uwais amefiwa na mama yake mzazi, mama mzazi ana radhi na Uwais radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Uwais hakumuona Mtume. Huyu tunamuitaje? Huyu tunamuita ni mukhadram, ni mukhadram. Rejea katika kitabu cha Mustalahul Hadith Thanawi, O level na A level, sawa, cha Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Sahaba ni nani? As-sahabiyu man raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi wa mata ala imanihi. Sahaba ni yule aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu ni mtume wa Mungu, wa mata ala imanihi, na akafa hali ya kuwa anamwamini Mtume. Huyu ni sahaba, ima ni wa kike au ni wa kiume. Lakini huyu ni mukhadram. Mukhadram ni nani? Man amana bin nabii, ni yule aliyemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yarahu, na hakumuona, wa mata ala imani, na akafa hali ya kuwa anamwamini Mtume. Kwa hiyo huyu Uwais ni mukhadram, ni mukhadram, lakini ni tabi'i katika matabi'i bora anayechukua division 1 ni huyu Uwais ibn Amir radhiyallahu anhu. Huyu bwana kama vile Najashi mfalme wa Ethiopia hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alimwamini Mtume na akafa hali ya kuwa anamwamini Mtume. Najashi anaitwa ni mukhadram, anaitwa ni mukhadram. Na kuna mtu mmoja alikuwepo India, alikuwa anaitwa Baul, sio Baul kwa maana ni Baul, Baul sawa, sio Baul, wenyewe kwa Kihindi walikuwa wanamuita Baul, kwamba naye alikuwa ni mukhadram, lakini ni riwaya ambayo wallahu alam siha usahihi wake kwamba alisikia habari ya Mtume wakati yeye yupo India. Ni kweli si kweli? Lakini wanachuoni wengi wa hadithi ambao ni wataalamu na manguli katika mambo ya uchambuzi wa zile nyaraka za hadithi, huyu anasema sio kweli. Lakini huyu Uwais ibn Amir sawa na Najash, hao wanaitwa ni mukhadram. Lakini tabi'i ni nani? Tabi'i ni yule ambaye hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alimwamini Mtume, lakini ameonana na sahaba.
Na akakutana na sahaba na akajua kwamba huyu ndio sahaba wa Mtume, na akamwamini na akafa hali ya kuwa anamwamini Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hayo anayoyaeleza ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu Uwais, sawa, akawa ameishi namna hii. Hadithi hii ipo katika Sahihi Muslim, au kisa hiki kipo katika Sahihi Muslim katika kitabu Fadhailu Sahaba, babu min fadhail Uwais Alqarni, ni hadithi ya 2542. Ndugu zangu, kabla sijamaliza kipindi hiki, hapa tunapata fadhila gani? Hapa tunapata fadhila gani? Mafundisho gani tunayapata? Fadlu Uwais ibn Amir wa annahu khairu tabi'in, utukufu wa Uwais ibn Amir na yeye ndiye mbora katika matabi. Uwais, Mtume mwenyewe amemtaja, yatikum Uwais ibn Amir, na Mtume alimjua kwamba ni mtoto wa Amir. Uwais alipata fadhila hii kwa ajili gani? Uwais alimtumikia mama, inaelekea Allahu aalam, baba yake alikuwa ameshafariki. Sawa. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Mimi ni shekh, lakini nina baba na mama, lau kama wameshafariki rahimahumullah. Na wewe una baba na mama, wapo hai ama hawapo hai. Kuna baba mkubwa, baba mdogo, kuna mashangazi, kuna wajomba, kuna babu, kuna bibi. Birrul walidain, wema wa wazazi wawili ni ibada. Watoto tuliozaliwa wa kiume na wa kike, tuwe na adabu kwa wazazi wetu, ni pepo zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baba na mama utukufu wao ameutaja katika Quran, amewataja katika sura 8, amewataja mara 15 katika sura 8, baba na mama, baba na mama. Ukienda katika Suratun Nisa, Allah anasema waabudu llaha, muabuduni Allah, wala tushiriku bihi shay'a, msimshirikishe na chochote, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Hiyo ni Suratun Nisa aya 36, sura 4 aya 36. Ukienda katika Suratun Nisa vile vile wametajwa wazazi. Ukienda katika Suratul Ra'd, sawa, unakwenda katika Suratul Ra'd, unakwenda katika Suratul Isra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako kutokumwabudu yoyote isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsana, wazazi wako wema, wafanyie wema, wafanyie wema. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, watakapofikia utu uzima baba yako na mama yako, mmoja wao au wote wamefikia utu uzima, fala taqul lahuma uffin, watakapokuwa wanakuuliza jambo ama anakuambia kitu ama anakuelekeza kitu, anakunasihi kitu, usithubutu ukakosa adabu ukamwambia mama au baba uff, ukamwambia baba ne, mzee unazingua bana, baba unazingua. Manake baba anaitwa dingi, dingi unazingua, eh? Mtoto wa kike naye anamuita mama yake mzazi shosti, nao umezidi umbea. A'udhu billah, a'udhu billah. Baba mama, baba mama, wabil walidaini ihsana. Ukienda katika Surat Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuhusu wazazi wake baba na mama. Hamalatuhu ummuhu, mama yake amechukua ujauzito wake, wahnan ala wahn, dhiki juu ya dhiki, kachukua mimba yako, dhiki juu ya dhiki, anakula mawe, anakula mawe, atapika ovyo, kichefuchefu, hawezi kutembea, anakosa raha ya maisha sababu ya ujauzito wako. Anajifungua kwa tabu mpaka roho inataka kumtoka, anakulea kwa tabu, alafu umeshakuwa mkubwa, unakosa adabu, fedhuli wewe mtoto, huna lugha nzuri kwa wazazi. Mungu hawezi kukuacha salama. Na wallahi niwaapie, wallahi ninaapa, Wallahi naapa, sina wasiwasi kama baba yako mama yako wamekufia vibaya, walikuelekeza, hukusimama nao vizuri, ulikuwa na dharau, wallahi hutobaki salama duniani. Utapigwa ruqya na mashekhe wote wa dunia nzima, pelekwa hospitali zote za duniani, hutopona. Ni sababu ya radhi za baba na mama. Bado na moto unakusubiri, bado na moto unakusubiri. Ulimtukana baba, hufi na wewe mpaka mwanao akutukane. Ulimtukana mama, ulimpiga mama, lazima na wewe mwanao atakupiga, kama si mwanao, mjukuu wako ama mtoto wa ndugu yako. He, kampiga mama yake, jamani, audhu billah, mtoto yule. Hapana, hapana, lazima kuna kitu sawa. Ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu man yukrimuhu inda sinnihi. Pamoja na kuwa ni hadithu dhaif, lakini maana yake ni kwamba kijana anapomheshimu mtu mzima, na yule kijana uzeeni kwake atapata wa kuheshimu. Kwa hiyo baba na mama, baba na mama, nyie mabosi, mabosi wenye vyeo vikubwa vikubwa, wengine tukiwataja hapa watakasirika, sawa? Nyinyi mabosi waheshimiwa, pamoja na waheshimiwa wako wote, ukifika kwa baba na mama, shika adabu, kuwa pole kabisa. Unakuwa kama uko nasari, uko kwa baba na mama, halafu unaona raha kukaa na baba na mama. Kama baba na mama hawapo, wana ndugu zao, kuna baba mkubwa, baba mdogo. Allah Allah, wazazi wawili, baba na mama wametajwa katika Quran. Baba na mama wametajwa katika Quran. Wewe klabu yako imetajwa wapi? Ya Yanga na Simba. Wewe klabu yako ya Man U, Real Madrid, Liverpool, sijui nini. Wewe msanii wako ametajwa wapi? Hao wote hawana thamani yoyote. Aliyetajwa ni baba na mama. Wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana. Qur'ani inathubutu kueleza na wazi wazi. Sasa huyu Uwais alipata fadhila hizo sababu ya nini? Sababu gani? Sababu ya baba na mama. Aliwapenda baba na mama, aliwathamini baba na mama. Hapa ma faalahu Umar fihi tablighu ash-sharia wa nashru sunna, alichokifanya Umar kwa Uwais ilikuwa ni kufuata sheria na kuendeleza sunna, wal iqraru bil fadli li ahlihi, kwamba unakiri utukufu wa mwenyewe kwamba ni mtu mwema, anasemwa kwa mema, na wewe unakwenda naye kiwema wema. Wathanai ala man la yukhsha alayhi, na kumsifia mtu ambaye kama unahisi kumsifia mbele ya watu kutamuongezea kibri, acha ibakie ni wewe tu, mkiwa wawili utamwelezea kwamba bwana, watu wanakutaja kwa wema. Hapa fadlu safar as-salih wa anna alqadima minhu arja liijabati duaihi. Tunapata fundisho lingine katika mazingatio kwamba safari njema ina fadhila zake, na mtu aliyetoka katika safari njema ni mtu wa kuombwa dua, kama Umar alivyofanya kwa Uwais. Kwa hiyo mtu ametoka umra, sawa, mtu ametoka umra, ametoka Makka na Madina kufanya umra kutoka haji, muombe dua. Sio mtu ambaye ametoka nini Morogoro kwenye kushangilia mpira au Mwanza kwenye ligi sio kwenye nini, naomba bwana, naomba dua. Hiyo dua feki, hiyo dua feki, haifai. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwatumikia wazazi wetu, tuwe kama Uwais ibn Amir, tuwe kama Uwais ibn Amir mpaka ametajwa. Nimesema hadithi hii ya Uwais ibn Amir, usije ukasema oh, haijathibiti, visa vya ajabu ajabu. Ipo katika Sahihu Muslim, kitabu Fadhail Sahaba, babu min fadhail Uwais al-Qarni, hadithi ya 2542. Mpaka hapa panatosha, mpaka tutakapokutana tena katika sehemu yetu ya 54 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kwa Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.